Niache na maisha yangu.
Miwani yake inaweza kuona mpaka utumbo.
Mimi nikikamata meli fisimizi na kamata. Naambia tulia, sikupiga bakati, nitakuja kukuumiza siku moja. Ukisikia baridi uelewa pombe. Devu, kakaangu anafuga madevu kama akili ana pumbavu. Ndio maana sisi hapa familia yetu duniani kitu kizuri kama pombe. Na ukielewa unapunguza mawazo. Niache nilewe nitoe stress wewe.
Ah, ah.
Naona siku hizi.
Mbona upo uchi? Mbona unakuja na boxer? Haya, nini kimekukuta? Kimekukuta nini?
Yaani wewe kaka, wewe ni mjinga. Ni mjinga wa mwisho, alafu wewe ni mpumbavu.
Unanitukana.
Kwa nini nakwambia mpumbavu? Nikwambia swala moja. Wewe unachukua mbwa unafuga ndani, anakula anashiba, sawa?
Alafu uko na boxer tu. Mdogo wangu. Haya, nini kimekukuta?
Mimi nilifikiria unafuga ndevu, unafuga hizo nywele, una akili timamu. Mi naona hizo ndevu utoe na hizo nywele utoe, ili uonekane tu kama huyu mwanamke aliyekuwa ndani, wote sawa. Sawa.
We, hivi hayo maneno unaniambia mimi? Sikiliza kwanza.
Nakwambia
Sawa, ninavyokuangalia wewe nakumbuka mbali. Alafu na akili zangu timamu tofauti na wewe mtoto mdogo. Wewe mdogo wangu gani wewe?
nakujua.
Au baba alichepuka? Eh? Baba mama au mama ndo alichepuka, umeleweshwa. Alafu umeniambia kwamba wewe wanakusifia mitaani kwamba umpendeza na boxer. Eh?
Wewe nisikilize nikwambie kitu.
Eh? Wataku
Leo naona kabisa majini yangu yaliyolala toka enzi hizo yanaamka, kwa sababu wewe akili una
wapi? Kama mliambiwa mvae boxer leo, eh? Sijui jana hiyo mmeambiwa mvae boxer kwamba ni sare. Sare gani hiyo kilabuni mnavaa boxer? Ina maana walevi wote mlivaa boxer.
vizuri. Hilo ndo jibu unalozungumza.
Ah, sikiliza, hebu sikiliza vizuri bwana. Nisikilize vizuri. Usinipande kichwani bwana.
Ngoja,
Nitakubamiza, nitakubabua, nitakuburuza,
naomba unisikilize wewe paka.
Sikiliza, nani papa?
Wewe paka.
Sikiliza bwana. Mimi bwana nitakufanyia kitu kibaya. Unanijua vizuri nikikunja ndita zangu za mbele unanijua vizuri. Nitakufanyia kitu kibaya bwana.
Wewe fanya kitu kibaya.
Mimi ni mdogo wako bwana.
Fanya iko kitu kibaya.
Nachotaka niongee, point yangu ni kwamba kwa nini nguo nilizokupa kama zawadi jana umeenda kuacha kilabuni afu unarudi na boxer? Kwa nini unalewa kupitiliza?
Wewe fala. Wewe blaza fala, sio mwelewa.
Kama mimi ni fala, wewe utakuwa ni farasi. Wewe ni mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo wangu.
Nguo mabogaboga.
Eh?
Nikachukua yale mabogaboga yako nikaweka ndani huko. Alafu nikatoka na mtoko wa kibosi hapa. Huko kote wamejua kwamba mimi leo nimetokelezea, nikipita umependeza, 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 napokea simu.
Kwa unaona la sana kusifiwa. Hebu naomba unisikilize kidogo.
Sawa.
Pombe zako naomba uzitulize. Sikia, wanayekusifia kwamba umependeza, utakuja kuwekwa mimba.
Naomba mimi nikalale wala. Shoka nipite hapo nikalale.
Utakuja kuwekwa mimba mdogo wangu. Utakuja kuwekwa mimba mdogo wangu.
Naomba mimi nikalale wewe paka.
Nenda.
Wewe fungua geti.
Shemeji yako hajafungua mlango, mimi mwenyewe sikulala nyumbani.
Usinichanganye, fungua geti. Wewe nitakuumiza.